Kwa hiyo tunaendelea. Baada ya kuwa tumeangalia kitambaa cha nyuma, tunaangalia kitambaa cha mbele. Parts ndo zile zile kama tulivyoziona pale. Kwa hiyo lazima pia tuangalie zile basic line. Kumbuka basic line tumeshazitengeneza huku. Kwa hiyo tunaweza tukazichora upya ili kuziangalia. Ile allowance ya huku mbele tunaiacha kama kawaida. Sawa eh? Allowance ya hapa tunaiacha kama kawaida. Tunachora. Sasa tulisema tunaangalia pia placket. Kwa hiyo tunaacha inchi 2.5 hapa kwa ajili ya ile placket. Hii ni constant. Inchi 2.5 kwa ajili ya placket. Inchi 2.5 kwa ajili ya placket. Hii ni constant. Tukishamaliza hapo, hii ni placket eh? Placket. Sasa tukishamaliza hapo, tutakuja kutengeneza zile basic lines. Basic lines tutakuja kuchora kwanza mstari wa bega hapa. Halafu tulisema tukitoka hapa tunashuka inchi 2.5 eh? Inchi 2.5, inchi 2.5. Kwa hiyo tunaendelea kama tulivyokuwa tunapima pale. Tulisema tukitoka pia hapa tunashuka inchi 5.5 eh? Inchi 5.5 eh? Kama mnakumbuka 5.5, 5.5. Tukitoka kwenye inchi 5.5 tulisema tunashuka pia inchi 2.5 eh? Kama mnakumbuka. Kumbuka tulichokifanya kule kwenye basic lines ndio tunachokifanya pia kwenye kitambaa cha mbele. Kama nilivyowaambia kwamba kitambaa hizi basic line zipo kwenye nani zote, suti aina zote, ndio maana zikawa ni basic line. Sawa eh? Kwa hiyo tukasema pia tukimaliza hiyo tuna hem line ambayo tulichora kwa huku chini, ilikuwa na inchi 1.5. Tukasema pia tuna hip line ambayo tulipima inchi 3.5. Kwa hiyo tukaja tukaangalia katikati hapa tukapima kwa ajili ya tumbo kama mnakumbuka. Kwa hiyo tukachora pia katikati kwa ajili ya tumbo. Sasa tunakuja kuhamisha vile vipimo vyetu sasa sehemu ambayo ni halisi. Sasa tuliona vipimo vyetu sasa vinaanzia hapa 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 kwenye mstari huu. Hii haimo, hii kwa ajili ya vishikizo tu, haiko kwenye vipimo vyetu halisi. Hii ni bracket kwa ajili ya vishikizo tu, haimo kwenye vipimo vyetu halisi. Kwa hiyo bega letu linaanzia hapa 16, unagawa kwa mbili kama nilivyowaambia, sawa. Lakini sasa kifua ni 10, unaweka pia hapa bega 16. Lakini Ukishaweka hapo, hii bega kwa nini tumeweka hapa? Hii bega tumeweka hapa ili tuje itusaidie kutafuta vile vitambaa viwili, kitambaa cha mbele na kile kitambaa cha kati. Sawa eh? Kwa hiyo lazima tuweke alama hapa pia na hapa tuweke alama pia. Kwa hiyo tushaweka alama hapo pia, tunakuja tunapima kifua. Kifua tulisema ni 36. 36 tugawa kwa mbili. No, kifua tunagawa kwa tatu. Tulisema bega tunagawa kwa mbili hapo. Kifua sasa, kifua tunagawa kwa tatu. Ambacho ni 36 tugawa kwa tatu. Hapa tunapata 12. 12 hii hapa. Tunaweka hapa. Tunaongeza inchi 2. Sawa eh? 30. Kwa nini sijagawa kwa mbili pia? Sijagawa kwa mbili kwa sababu hivi ni vitambaa ni viwili tu. Yaani hiki kimoja kinajitegemea na hiki kimoja kinajitegemea. Kwa hiyo tunapata kitambaa kimoja kinachojitegemea na kingine kinachojitegemea na vile viwili vya nyuma. Kwa hiyo hiki kinajitegemea na kile kinajitegemea na vile viwili vya nyuma. Ndio maana hapa nimegawa kwa tatu, alafu sijagawa kwa mbili tena. Sawa? Kwa hiyo tumbo pia tutachukua 30 tutagawa kwa tatu, tutapata 10. Kwa hiyo tutaweka hapa 10. 10 tutaongeza inchi 2. Hali kadhalika kifua, no, hips hivyo hivyo 39 tunapata ni 13. 13 tunaongeza inchi 2. Kumbuka hizi inchi 2 za kuongeza ni constant. Kwa hiyo hapa tunagawa kwa tatu tumbo, tunagawa kwa tatu na hips tunagawa kwa tatu. Sawa eh? Kwa tukishamaliza hapo tunachukua rula yetu hii hapa. Unaona huu mstari wa bega na huu niliweka alama, unanyosha. Unanyosha kutoka hapa mpaka huku chini. Sawa? Tukishamaliza hapo, tulisema shingo ni inchi 3. Hii hapa kutoka hapa hadi hapa inchi 3. Sasa kwenye shingo la mbele hapa utakuja hapa utapunguza nusu. Afu ile inchi 2.5 kutoka hapa utaingiza kwa hapa ndani. Sawa? Kwa hiyo utakuja utaweka, utachora hapa hivi mpaka hapo ilipoishia. Kwa hiyo kutoka hapa hapa nusu si hapa. Kwa hiyo hapa utaweka inchi 3.5 pia hapa. Utapiga mstari wako namna hii. Umeona? Hapo ukishamaliza hapo utaunganisha hii hapa. Sawa. Tuko together mpaka hapo. Tukishamaliza hapo, hapa tutatoa kutoka hapa hadi hapa tutatoa inchi 2 hapa katikati hapa inchi 2. Tutachukua rula ya kwapa.
Umeona? Utachukua rula yako ya kwapa hii hapa, utatengeneza hivyo kwapa chako. Ukishamaliza kutengeneza hapo, utatoa nusu hapo. Ukishatoa nusu hapo hapo, utachukua rula yako ya shape, utashape mpaka hapa, sawa eh? Ukishamaliza hapo, kumbuka tuliona kitu kinaitwa pocket, sawa eh? Tuliona kitu kinaitwa pocket. Kwa hiyo pocket utakuja utachora urefu utagawa kwa tatu. Kwa hiyo 24 gawa kwa tatu unapata 8. Utakuja hapo utapima kutoka hapa mpaka hapa inchi 8. Utapiga mstari wako. Utapiga mstari wako hapa. Huu ni mstari wa pocket. Kwa hiyo darts yetu tutaipima kutoka hapa mpaka hapa inchi 4. Sawa eh? Tutapiga mstari wetu mpaka hapa. Usifike kwenye mstari wa kwapa tafadhali. Kwa hiyo utaishia hapa. Sawa eh? Sasa tukishamaliza kutengeneza kitu kama hichi, umeona? Kwa hiyo mfuko wetu hapa utakuwa na nusu, utakuja mpaka hapa inchi 5. Kwa hiyo hapa ndio pocket yetu. Kwa sasa umeona hapa utaacha nusu. Ukishaacha nusu, utakuja utatafuta suitable ruler kwa ajili ya hapa. Kwa hiyo unachora kwa pako hapo namna hiyo. Kwa hiyo ukija utapima kwanza hapa 13, si ndio kifua chetu, mpaka hapa 7.5. Sasa 7.5 ili ufike hapa unakuwa umepeleza ngapi? Kwa 7.5 utatoka hapa hapa mpaka hapa ili upate 13. No, 12. Kwa ni hapa. Kwa ni hapa. Kwa hiyo utashape kutoka hapa hapa. Ukishamaliza hapo utaweka rula yako hivi namna hii. Yes, by the way kitu ninachokitafuta ni hichi hapa, kwamba hapa patakiwi pawe na kona, panatakiwa pawe na round hivi. Sawa. Kwa hiyo Unaweza ukaona kwamba hii haimo, hii yote tunaikata. Umeona? Kwa hiyo sasa kishikizo chetu kinaanzia hapa, tutatoa robo tatu hapa, weka alama, tutapiga mstari wako kutoka hapa, tengeneza kola sasa, ile lapel kutoka hapa mpaka hapa. Hapa ndo tunatengeneza ile lapel tuliyoiona. Kwa hiyo utajiuliza huyu mtu ana urefu gani? No, anataka kola gani? Pana, ndogo? Hapa ni style tu, tuweke inchi 3 ile ya notch. Kwa hiyo utachukua rula yako kama hii, utachukua rula yako kama hii, utapiga mstari wako mpaka hapa. Umeona? Ukishamaliza hapa sasa utatengeneza karaundi chako hapa chini. Karaundi, nguo ya kike haina raundi kubwa sana. Kwa hiyo utageuza rula yako mpaka hapa, kanaishia hapa. Alafu hapa utaweka alama hivi, alafu nakuja natengeneza karaundi fulani tu hivi namna hiyo. Kwa hiyo hii ndio ile lapel. Kwa hiyo ukija kutengeneza kola yako, let's say kola yako itaishia hapa, si ndio? Hapa eh. Kwa hiyo kola yako itakuwa namna hiyo. Kwa hiyo itaishia hapa. Umeona? Kwa hiyo hivi ndio vitambaa vya mbele. Hii kumbuka, hii hatunayo hii, na hii pia tunakata mpaka hapa. Alafu hapa kuna darts. Umeona? Kwa sababu ni nguo ya kike tutaichonga fulani hivi. Umeona? Hii pia tunakata kabinya hapo, sawa. Kwa hiyo hii ndiyo structure ya vitambaa vya mbele ambavyo tumevitoa katika kipimo chetu. Sasa basi, nimesahau hapa, najua alama yangu ilikuwa ni hii, ndio maana naona hips kama imekuwa mbona ndogo kidogo. Hips lazima iwe kubwa kidogo hapa. Umeona? Kwa hiyo hips inakuwa hapo namna hiyo. Hii na twist nayo sawa kidogo. Kwa hiyo hii ni hip line. Hii ni waist line. Hii ni ile armhole line.
Hii ni ile chest line. Alafu hii ndio ile shoulder line. Kwa hiyo hii inakuwa ni lapel. Kwa hiyo ndugu zangu, unaweza ukaona. Kwa hiyo hii ukija unaisogeza hapa unapata kwa hapa fulani hivi kazuri, ukija hapo unaunganisha unaunganisha. Sasa hii ni namna ya kukata koti ya kike. Sasa hii koti ya kike ambayo tumeikata hatujaichongea maziwa kama zingine. Kwa hiyo hii ni style mojawapo ambayo unaweza kutengeneza koti ya kike. Kwa hiyo next time hapa pia nimesahau. Umeona? Aka pia tunatoa ka shape. Kwa hiyo hii, yes. Kwa hiyo hapa kuna vitu tunatoa hapa. Kwa hiyo sisi tunakachukua aka mpaka hapa. Aka hii tunaitoa na hapa tunapatoa, hapa tunabana darts. Bana darts hapa inavimba kwa ajili ya maziwa. Kwa hiyo hii ni system mojawapo ambayo tumetengeneza ambayo sio ya kukata maziwa. Sawa? Namna hiyo. Kama hujaelewa weke comment, next time tutakuja live hapa tutajifunza, utauliza maswali tutakujibu papo kwa hapo, mambo yatakaa vizuri kabisa.